Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahman. Tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Katika upande wa vyoo vya msikiti tumemaliza kuweka mabomba ya maji pamoja na kupiga plasta ni kuchapia. Masha Allah. Tumemalizaje? Jambo la kwanza kabisa, ndugu zangu wapenda kheri, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahman, nadhani mnaona tushamaliza kuchapia vizuri kabisa na maji yanatoka mengi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Tushamaliza kuchapia na mabomba ndo haya, na sio choo kimoja, maana yake ni vyoo vyote. Tunamshukuru Allah, ni vyoo vyote. Kama mnaona alhamdulillah rabbil alamin, kazi inaenda vizuri bila shaka yoyote. Alhamdulillah. Choo kingine ndo hiki hapa. Tena mnaona tumemaliza kuchapia vizuri, maji kama hivyo naona natoka. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahman. Lakini choo kingine vile vile kama unavyoona, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Maana yake ni vyoo vyote, hata hiki ni hivi hivi, utaona maji yanatoka. Kama unaona ni vyoo vyote, vyoo vyote, hata hiki vile vile. Nadhani mnaona tushamaliza kuchapia vyoo vyote, alhamdulillah, vyoo vyote, hata hiki, kama mnavyoona, maana yake vyoo vyote, alhamdulillah. Unaona kule tushamaliza kuchapia, tunamshukuru Mungu. Sasa ndugu zangu, upande huku hata hiki vile vile, upande wa huku fundi kachapia vizuri, nadhani mnaona vizuri kote kachapia. Hii mfereji kwa ajili bomba upande wa wakina mama. Wakina mama ndio wameenda kuchukua bomba kubwa kutoka hapa, itatembea ili bomba hili itatembea, itatembea ili bomba hili itatembea mpaka hapa, itatembea mpaka hapa, mashaallah. Lakini kwa masikitiko makubwa, ndugu zangu wapenda kheri, hiki choo kimoja kwa kina mama kuna choo vinne, choo kimoja ndo kinakuja kumaliziwa. Kwa hiyo vyoo vitatu ndo hiki hapa, cha kwanza, cha pili, cha tatu hatujapata bado. Mtu anaweza katoa 260,000 tumalize kabisa swala la kuweka mabomba la vyoo, tuingie katika zoezi kubwa la madirisha, kwa sababu Ramadhani inakaribia. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, lakini vile vile tuwashukuru ndugu zetu, mapambano makubwa ya kutengeneza highlight yetu, ya kutengeneza kheri, tunafanya kwa ajili ya Mola wetu. Nguvu tuendelee kuunganisha, tushikamane katika kheri. Mwenyezi Mungu Tabaraka Rahmani aliumba mbingu na ardhi, yeye ndio mwenye kutulipa sisi waja wake, kwa sababu tunatengeneza nyumba yake. Hatuna mengi zaidi ya kusema shukran, asante.